Siku ya Jumanne mjini Nakuru, mwanahabari wa Mediamax Catherine Wanjeri wa Kariuki alipigwa risasi alipokuwa akiripoti maandamano dhidi ya serikali na kuzua hisia kali na wasiwasi. Takriban saa 12 tu baada ya kisa hicho cha Jumanne, mwanahabari tajika Macharia Gaitho alikabiliwa na jaribio la kutekwa nyara siku ya Jumatano. Zaidi ya hayo, mwanahabari wa CNN Fabian Muhire ameripoti kunyanyaswa. Leo, chama cha wamiliki wa vyombo vya habari nchini Kenya kimelaani ongezeko la mashambulizi dhidi ya wanahabari wanaoripoti maandamano ya Gen Z na matukio ya kisiasa kote nchini, wakielezea mashambulizi hayo kama ukiukwaji mkubwa wa uhuru wa wanahabari. Miongoni mwa mapendekezo ya chama hicho kwa serikali ni pamoja na kufanya uchunguzi wa kina kuhusu mashambulizi ya hivi majuzi dhidi ya wanahabari na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika. Pia imetakiwa kuhakikisha usalama wa wanahabari wote wanaoripoti maandamano ya Gen Z na kuzingatia uhakikisho wa kikatiba wa uhuru wa vyombo vya habari. Leo ni mwezi mmoja tangu maandamano yanayoongozwa na Gen Z yaanze hapa nchini. Ben Kerera, K24, Nairobi.